لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, leo tarehe 10 mwezi wa 10 2021 tuna hii jitimai yetu kubwa ya kitaifa imefanyika ndani ya Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania. Kama mnavyoona watu wa nchi mbalimbali wa mataifa mbalimbali wamehudhuria hapa, lakini pia wananchi wa Tanzania kutoka mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali. Ijtimai ndio nini? Nini juhudi ya dawa na tablighi? Ndugu yangu Muislamu, katika kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa majukumu mawili. Jukumu lako la kwanza, unatakiwa uwe na dini kamili katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala hajaruhusu kufa hivi hivi bila kuwa na dini. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife msipokuwa nyinyi Waislamu. Kwa kibali cha kufa hivi hivi hakipo, huruhusiwi kufa bila kuwa Muislamu. Jukumu la pili, kila Muislamu anatakiwa afanye juhudi dunia nzima, awe sababu ya kufikisha dini, awe sababu kufikisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, awe sababu ya kufikisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dini ipatikane katika maisha yangu, dini ipatikane katika ulimwengu mzima. Hii ndio jukumu langu mimi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili jukumu la kwanza hili nyepesi, alhamdulillah, mimi na nafsi yangu tutapambana nayo mpaka niwe na dini. Alhamdulillah, hii nyepesi, unaweza ukapambana ukafanya. Lakini jukumu la pili hili la kuweza kutekeleza, la kufikisha dini katika ulimwengu mzima, hili inatakiwa teamwork, inatakiwa kufanya kazi kwa pamoja. Huwezi mtu peke yako kufanya, hata kama utakuwa na roketi, hata utakuwa na madege, lakini huwezi kwenda katika nchi 260, huwezi kwenda katika wilaya zake, huwezi kwenda katika vijiji vyake, huwezi kwenda katika majumba yake, nyumba hadi nyumba, mtu hadi mtu umfikie wewe dunia nzima, huwezi. Kwa hiyo iko haja kufanya kazi teamwork, kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya kazi na masahaba wake, alafu masahaba akawapeleka katika sehemu mbalimbali ya dunia. Alhamdulillah, wakawa wamekwenda sehemu mbalimbali. Baada yake akaja Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akafanya hivyo, akaja Omar radhiallahu anhu akafanya hivyo, akafanya hivyo Ali radhiallahu anhu akafanya hivyo, Uthman radhiallahu anhu, hivyo hivyo ikaendelea mpaka sasa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii juhudi ya dawa na tablighi inafanya kazi ya teamwork. Hivi unavyoona Tanzania jitimai hii, basi Marekani vile vile jitimai inafanyika, Uingereza inafanyika, Japan inafanyika, China inafanyika, Australia inafanyika, India inafanyika, Pakistan inafanyika, pote Allah subhanahu wa ta'ala amejalia juhudi inafanyika. Sasa nini kinafanyika? Allah amejalia sote sisi dunia nzima tumeungana na tuna utaratibu wa kuchukua kazi kwa mashekhe wetu waliokuwa India na Pakistan. Mashekhe wetu wanatupangia kwamba nyie Tanzania mtapeleka makundi yenu nchi fulani, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Uingereza, Japani. Hiyo ndio dozi yenu ya miaka miwili. Alafu hivyo hivyo nchi nyingine inapewa dozi yake, nchi nyingine vile vile inapewa dozi yake. Namna hiyo nchi mbalimbali wanapewa dozi zao. Alafu baada ya miaka miwili tutapeleka ripoti, sisi tumepeleka huku, tumepeleka huku, tumepeleka huku. Sasa wewe ukiwa Tanzania ukafanya jukumu lako, Japani akafanya jukumu lake, China akafanya jukumu lake, Uingereza akafanya jukumu lake, Australia akafanya jukumu lake, India akafanya jukumu lake, Pakistan akafanya jukumu lake, wote kwa pamoja tunafanya kazi ya ulimwengu mzima. Kwa ile juhudi ya kufanya kazi ya mimi mwenyewe niwe na dini kamili katika maisha yangu inafanyika, lakini vile vile ulimwengu mzima wewe unaweza kufikia kwa kufanya juhudi katika nchi yako. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe ndugu zangu. Allah atukubali kwa ajili ya juhudi hii tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni makhalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii. Sisi ni wafanyakazi wa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe, atuwezeshe tuweze kufahamu na tuweze kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala akukubali wewe hapa, Allah subhanahu wa ta'ala tukubali sisi hapa, sote kwa pamoja tuweze kufanya kazi hii. Karibu sana katika markazi kuu ya Tanzania hii hapa Kiwalani.
Naomba sana popote pale upo katika nchi hii, njoo katika markazi yako, njoo ungana na sisi tufanye kazi pamoja. Kazi hii haina siasa, kazi hii haina michango, kazi hii hakuna kuzungumza dini nyingine, kazi hii hakuna kuzungumza ikhtilafu za madhehebu. Kazi hii ni safi pure, inataka mambo yaliyokuwa juu ya mbingu na mambo yaliyokuwa chini ya ardhi. Hapa katika duniani sisi hatujali, hatufuatilii kabisa, hatutaki kufanya kampeni yote ya kupata kiti chochote, bali sisi tunafanya kampeni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala atatambulika, namna gani sunna za Mtume sasa zitafuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.